Naam, bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sina budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Said Abudu Muhidin, lakini jina la kazi ambalo naweza kulitumia ni jina la Husni Swaif, ambalo jina nalipenda sana, nikiniita hivyo ninafurahi sana. Ni mkurugenzi wa Swaif Souq, maana ni CEO kabisa wa Swaif Souq, mwanzilishi, lakini na play part nyingi, afisa masoko Swaif Souq, boss wa Swaif Souq na yani vyeo vingi viko kwangu. Swaif Souq kwanza, ili niweze kuichambua kwa haraka haraka, Swaif Souq ni soko la mtandao. Sawa, kama masoko mengine ambayo tunayaona duniani, tukizungumzia Amazon, eBay na kadhalika. Kwa hiyo ndo Swaif Souq. Kwa Swaif Souq vile vile kama ni soko, pia tuna play part kama ni afisa masoko tunaojitegemea. Kwa tuna uwezo wa kukufanyia marketing biashara yako. Hata wewe Bin Jaduri sio mgeni, nishakuwa afisa masoko hapa radio vile vile kwenye upande wa matangazo. Sasa nini Swaif Souq? Kama nilivyoongea awali kwamba Swaif Souq ni soko la mtandao ambalo kazi yake kuweza kukutafutia bidhaa, kukuuzia bidhaa, kutupa bidhaa yako tukuuzie tena kwa haraka zaidi, kwa sababu tunatumia mbinu za kisasa. Lakini vile vile tunawatafutia kazi ambao vijana ambao wenye fani zao. Unaweza kumkuta mtu fundi geti, unaweza kumkuta mtu fundi nyumba, unaweza kumkuta mtu fundi gari. Yaani hawa mafundi pia tunawatafutia kazi. Tunawapa kazi wanafanya. Kama sasa hivi tuko kwenye swala zima la ujenzi. Kwa tuna mafundi wingi tunawapa kazi za ujenzi. Kwa maana pia Swaif Souq tunasimamia ujenzi. Tena ujenzi ambao tunausimamia kwa uadilifu 100% kwa uwezo wa Allah. Manake tunakupigia hisabu nyumba yako itachukua milioni 28 boma. Lakini mifuko utatumia mifuko kadhaa, nondo kadhaa, kitu gani kadhaa. Wakati tunajenga ile nyumba pia tunaandika budget nyingine sasa ile ya uhalisia. Kwa unajikuta kama uliandikiwa milioni 28 unajikuta unatumia milioni 25. Na ukiuliza tunakwambia tulikwambia nondo kadhaa, lakini katika kujenga nondo hizi hazijafika. Kwa hiyo sisi ushatulipa fedha yetu ya usimamizi na fedha yetu ya ufundi. Vifaa hivi si haki yetu, ni haki yako wewe. Kwa maana kama vifaa vimebaki, aidha tuvinunue sisi Swaif Souq ama tukurudishie vifaa. Lakini kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunajenga kila siku Swaif Souq, huwa tunavinunua vile vifaa, muhusika tunamrudishia fedha yake. Umeelewa vizuri? Lakini tunayo huduma ambayo ya kuweza kumuuzia mtu nyumba, gari na bidhaa yote ambayo Mungu anairidhia. Kwa sisi tuna uwezo wa kumuuzia kwa kupitia huduma ambayo inaitwa haina udalali. Hapa nataka tufahamiane vizuri. Kwa maana ukisema kitu haina udalali, kwa maana si kama labda ninazungumzia ubaya udalali. Umenifahamu eh? Udalali ni kazi, mtu anatakiwa ifanye tu kwa uadilifu wake na uaminifu wake. Lakini mimi ninafanya kwamba haina udalali. Nini maana hauna udalali? Manake Bin Jaduru na nyumba yako nauza milioni 50. Sawa. Na nyumba yako pengine ina thamani ya milioni 50 na kuendelea. Ama haina thamani ya milioni 50, lakini wewe umeamua kuuza milioni 50. Kuuza kwanza ni bahati na kuuza pia ni thamani ya kitu. Vitu hivyo vili vinalingana kwenye swala zima la kuuza. Kwa hiyo wewe ukinipa mimi sasa niweze kuidalalia nyumba yako, kwa hiyo mimi nitasema milioni 55. Na mimi tutakubaliana mimi na wewe. Wewe utasema mimi nataka milioni 50 tu cha juu chako. Unanifahamu? Kwa mimi nitaidalalia kwamba milioni 55. Unanifahamu? Sasa kwenye kuidalalia, je, nyumba hii ikiuzwa milioni 50 na ikiuzwa milioni 55, wapi itatoka haraka?
Pale 50 ndio itatoka haraka, kwa sababu mteja ataona.
50 ndio itatoka. Kwa hiyo hata dalali akichukua ile nyumba ama akitumia huduma ya udalali, hata kama ataenda kuitangaza milioni 55, mtu lazima atapatana, si ndio? Atakuja mpaka milioni 52, atakuja mpaka 50. Umeelewa vizuri? Lakini wewe ushamwambia dalali mimi nataka milioni 50. Cha juu chako. Umeelewa vizuri? Kwa dalali atafanya kazi yake, akipata mtu wa milioni 50 mawili, hamleti kwako kwa sababu chake hakipo, au atakupigia simu atakwambia nimepata mteja milioni 50, mimi utanipa kiasi gani? Wengine wanakuambia hivyo, wengine watakwambia itabidi unipe milioni 5, wewe uchukue milioni 45. Sasa wewe pia utaangalia mwenye kuuza. Umenifahamu? 45 mimi itanitosha ama hainitoshi? Mpaka mtavokubaliana. Umenifahamu vizuri hapo? Kwa hiyo huduma ambayo haina udalali kwa maana iko tofauti na hivyo. Kwa maana mimi utanionyesha bidhaa yako, nyumba yako milioni 50, milioni 50. Mimi nitakushauri. Je, ushafanya survey hapa nyumba zinauzwa kiasi gani? Umenifahamu? Na nitakuuliza swali, kwa nini unauza?